Wahudumu wa usafiri wa umma, mtazamaji, uliofanyika mapema hii leo umelemaza shughuli nyingi za hapa jijini Nairobi, huku athari zake zikimgusa kila mkazi katika jiji la Nairobi. Kwenye mgomo wa leo, abiria na hata wamiliki wa magari ya kibinafsi wamehusisha ama wameuhisi uzito wa mgomo huo. Na si hayo tu, uchumi wa taifa pia umeathirika pakubwa kwa kiwango fulani. Je, wenye magari ya uchukuzi wa umma wanafahamu umuhimu wa kupunguza misongamano ya magari hususan katikati mwa jiji kama njia mahususi ya kuimarisha uchumi? Hilo ndilo swali analoliangazia mwanahabari Frank Otieno.
Vituo na majengo ya biashara yametapakaa kote katikati ya jiji la Nairobi. Wanunuzi na wauzaji wa bidhaa na huduma mbalimbali jijini huonekana kusongamana, hasa siku ambazo wananchi hawako mapumzikoni, usafiri ukiwa nyenzo muhimu ya kuhakikisha kwamba biashara zinaendelea bila kutatizwa. Nairobi hata hivyo ni jiji ambalo licha ya umaarufu wake katika kanda hii ya Africa, wakaaji hapa wanakumbana na changamoto ya msongamano wa magari kuanzia asubuhi watu wanapoelekea kazini, adhuhuri watu wanapokuwa kazini na jioni wanaporudi majumbani baada ya mchana wenye shughuli nyingi. Johnson Nderi ni mtaalamu wa uchumi na biashara. Anasema magari yanaposongamana kiasi hiki, uchumi unaathiriwa moja kwa moja.
Very sensitive to business costs.
Jitihada zimekosekana za kutatua shida hii ya jiji kusakamwa na magari kila mahali, sekta ya usafiri wa umma ikiachwa mikononi mwa wamiliki binafsi ambao matakwa yao ndiyo wanayaangalia bila kujali mwananchi na nchi. Chama cha wamiliki wa matatu kimeshikilia kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imewadhulumu kwa kupandisha ada za maegesho ya magari pamoja na ushuru nyinginezo. Rais mstaafu Daniel Arap Moi aliwahi kuanzisha huduma ya usafiri wa umma kupitia kwa mabasi ya Nyayo ambayo yaliendeshwa na madereva waliopitia mafunzo ya huduma ya vijana kwa taifa NYS. Ni mabasi yaliyokuwa na nambari za serikali GK, hatimaye yakapewa nambari za usajili kuashiria shirika la serikali, yani parastatal. Huduma zao ziliwaondolea wananchi unyanyasaji wa mabasi na matatu za watu binafsi. Kwa mfano, mgomo wa leo haungewaathiri wananchi na vituo vya biashara. Msongamano wa magari uliosababishwa leo hapa jijini si siri kwamba iliuyumbisha uchumi wa wenyeji wa Nairobi, bila kusahau kwamba hata wenye matatu na mabasi haya walikosa kitita kikubwa cha fedha siku hii ya leo. Mipangilio ya usafiri wa umma imekosekana. Shirika la reli halijatosheleza mahitaji ya wasafiri kwa ukamilifu, kwani treni haipenyi kwenye mitaa yote hapa Nairobi, ndiposa wamiliki wa magari ya usafiri wanawahangaisha wananchi. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.